Kwa hiyo vijana nawahusia sana, ule ujana wao utakuwa una manufaa kama wakijibidiisha kuwachunga na kuwalea wazee, basi hii ni faraja kubwa sana wao, na Mungu atawabariki katika matendo yao.
Wito wangu tuangalie wazee, kwa sababu mfano kama hapo ukiangalia hawa wazee wapo, unaambiwa hawana ndugu, lakini sidhani kama hawana ndugu. Ina maana hata kama mzee hajazaa, lakini ana ukoo wake. Ina maana ukoo wake umemtenga, ndio maana kaletwa hapa kwenye haya makazi. Kwa mimi nashauri jamii tusiweze kuwatupa wazee, kwamba tupendane katika jamii, tusaidiane kwenye familia.
Barabarani wako wanashinda juani, wanatafuta riziki, sio kama vile hawana watoto. Wengine na wana watoto wanao, lakini kutokana na ugumu wa maisha, wengine walikuwa wanahudumiwa humu kambini, lakini baada ya serikali kuona sasa wana watoto, waende wakahudumiwa na watoto wao.
Tunajisikia vizuri sana, tunashukuru sana, na hili swala hili tunaliomba tu ili waendelee wao wasani ambapo wanakumbuka kututembelea, ili waendelee kutukumbuka na kutuletea kuletea zawadi zetu hapa.
Lakini kweli ni Mungu ni mwema, hatukutegemea. Wengine sasa wameacha wazazi wao nyumbani, hawajala kama sisi kama tulivyokula. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Makazi ya wazee wasiojiweza Sukamahela kwa sasa inawahudumiwa 15 ambapo 11 ni wa kiume na wanne ni wa kike. Yaani miundombinu ya nyumba nyingi zimeshachakaa, kwa hiyo wadau tunaomba waweze kufika kwa ajili ya kuweza kutekeleza hilo katika nafasi zao.